Picha zako, unasema photo, image, logo, icon kwenye computer, inaweza kuwa laptop au desktop. Pia utaweza kurudisha picha zako kwenye external hard disk, kwenye memory card ambayo SD card na flash drive. Unavyoona picha kama hizi hapo unavyoona, hizi ni picha kama unavyoona, ni picha kama unaziona. Kwa unavyoona hii ni USB drive, hii ni memory card. Kuna tu memory card ambazo ina picha hizi hapa kama unavyoziona. Maana ni bank, kwa ni laptop, kuna laptop, kuna desktop, laptop, desktop, flash drive. Mani nyumba. Kama unavyoziona. Sasa hapa tuna format. Fat complete unavyoona. Kwa hii hapa sana kuonyesha mfano jinsi yani mtu anavyoweza kufuta hapa picha zake kwa bahati mbaya, mtu kafuta, kaformat au kadelete picha zako, au mwenyewe zimeliwa na virus. Kwa sasa uwezekano wa kuzirudisha, ukienda kwenye recycle bin hapa hapa, unaona hamna picha, kwa sababu unapofuta na format kwenye external hard disk, flash drive, haiwezi kaenda kwenye recycle bin. Kwa hapa tutaandaa folder letu ili kwa ajili ya kuhifadhia. Kwa tunaita tuna photo, tunaandaa folder letu ya kuhifadhia. Mfano kama picha zako zipo kwenye, picha zako zimefuta kwenye computer, laptop au desktop, ni vizuri uwe na external hard disk kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi. Kama ni umefuta kwenye memory card, flash drive, memory card au flash drive au external hard disk, kwa hiyo unaweza kuhifadhi kwenye kompyuta yako kwa matokeo mazuri zaidi. Ila kama umefuta kwenye kompyuta au laptop au desktop, kwa hiyo ni vizuri na external hard disk kwa matokeo mazuri. Unaweza kuhifadhi kwenye laptop, kwenye kompyuta yako, lakini matokeo yanaweza kuwa, ila kwa matokeo mazuri zaidi unatakiwa una external hard disk. Kwa hapa kuna hizi software zetu, kuna hii Hetman Fat Recovery. Kwa hizo nazo pia unaweza kutumia hii Hetman NTFS, unaweza kutumia Hetman Partition, unaweza kutumia Hetman Photo au Hetman Analyzer. Lakini sisi tutatumia, kuna hii nimechagua, kuna Fat, kuna iCare Data Recovery, kuna Wondershare Recovery, kuna EaseUS, kuna Mini 2 Power Data Recovery. Kwa hiyo hapa nitachagua hii, ni moja tu ambayo ni mfano. Kwa hiyo mimi nitachukua hii Power Data Recovery. Kwa hiyo naenda kwenye lost partition kama unavyoona. Kwa hiyo hii ni Memory card yetu ni hii hapa, generic mass storage USB, physical disk ni 120 MB. Kwa na chagua hapa, nabonyeza recovery. Kwa itaanza kuscan. Kwa file identified, kuna total files found, kuna 327. Kumbuka picha zetu zilikuwa 500. Kuna 490, 532 tayari. Sasa hapa imekuja kuna partition ngapi? Kuna partition ya kwanza hii hapa moja, partition ya pili, kuna partition ya tatu. File match 23, files match moja, file match 540. Kwa na select, chagua hii ya kwanza, kuja kwenye show na tiki, kisha tiki na mweza save. Hapa nachagua file kwamba sehemu gani. Kumbuka kule nimeweka photo, kwa hiyo nitakuja kwenye document, bonyeza photo na save. Okay, narudi back, nakuja kwenye partition 2 hii hapa, kuja kwenye show na tick pia na save, kuja kwenye doc, nitengeneze partition nyingine huku, tengeneze partition nyingine, photo 2, photo 2, tengeneza photo 3, photo 3. Kwa unakuja kwenye save, kuja kwenye document, photo 2. Kishamaliza, narudi back, yes, kwenye raw, show file, nakuja kwenye save file, photo 3 tayari. Ingia tu ziangalie kwenye doc, nakuja kwenye lost. Hizi ni picha za zamani yenyewe, hapana. Kuja kwenye raw, kuna hii hapa impact ilikuwepo. Kamera hizi zilikuwepo kama unavyoona. Unaona hizo hapa, Kuna hizo hapa ilikuwepo, Money in the Bank. Hii hapa Money in the Bank. Zimerudi. Kuna hizo hapa zilikuwepo, naona zimerudi. Kuna photo 2, kuna hizo hapa unaziona. Kuna hizo hapa 10A hii hapa unavyoona, hii hapa unavyoziona picha zetu zimerudi, umeziona, umeziona picha zilikuwepo. Zote kuna photo file, kuna low camera, hizi zilikuwepo. Photo 3 kuwepo. Ramani za nyumba hizi hapa. Kama unavyoona. Unaona picha zetu hizo hapa. Unaziona. Hizo hapa picha zetu kama unavyoziona. Ukatumia hizi azi, kuna iCare unaweza kutumia. Mfano kuna lost partition, kuna deep scan recovery. Kwa tunakuja kwenye memory card yetu SD card ambayo ni 119 generic mass storage USB device. Unabonyeza next, utaanza kufind file. Total file found 700, 1000. Tayari partition, bonyeza next. Kwa unatiki, unabonyeza next, unachagua kwamba ni sehemu gani pa kuweka kuhifadhi. Mfano tutengeneze folder huku. Photo 4 hii halina kitu, unaona 4. Document photo 4. Hapa tunahifadhi picha zetu.
Shakamilika. Open, tunafungua sasa folder letu la photo 4. Photo 4 ni hapa kama unavyoona, document 4 hii hapa ya kwanza, picha zetu hizi hapo unavyoziona. Ya pili, picha zetu hizi unazoziona, unaona A. Kwa hiyo hizi zote unavyoziona hizi folder zina picha, unaziona, unaziona zina picha, unaona sawa. Icon unaziona hizo hapa. Zimerudi. Hizo hapo mnaziona. Fate. Kwa pia unaweza kutumia is as, sababu si ni photo, kwa sina select hapa photo. Memory card yetu ni hii hapa. Naweza scan deep scan start automatically to find more file, please wait white line. Tayari. Tick. Tuje kwenye tuhifadhi this PC, make folder. Hapa inahifadhi picha zako tayari. Photo 5 here. Umeziona zote hizi zimejaa picha kama unavyoziona, unaona.
Zako. Kuja kwenye more lost. Hizi ni picha unavyoziona, kwa picha zimerudi zote. Ya unaweza ukatumia Wondershare Recovery. Kwa hapa kuna memory card, USB flash drive, external hard drive recovery, kuna other removable device recovery. Kwa na select hii. Kwa hapo nachagua kuna hii sasa hapa hii ina combine, kuna USB flash drive, digital camera, kuna camcorder, kuna memory card, kuna hii iPod, kuna SD card, kuna more devices. Nabonyeza next. Kwa tayari isha select, unafuata isha start. Tena kuscan file, kwa unabonyeza tick hapa, yani zote hizi, yani unaweza ka select moja, ila na select zote. Recovery nachagua kwamba ni hifadhi sehemu gani. Window nachagua kwenye partition, ngoja tuitengenezee huku partition yake hapa kwenye Mundeba, tuweke photo 6. Ni Mundeba photo 6, photo 6. Mundeba photo 6 cover. Tayari kwenye hapa kwenye Mundeba sasa tunakuja kwenye Mundeba hapa photo 6. Je, picha zetu zipo? Kuja kwenye location hapa lost, naona picha zetu 535. Hii ni Wondershare. Program zote zipo activated zote. Unaona picha zetu. Picha zetu unaziona, unaziona zote zipo. Kuna hii hapa mwisho unaweza ukaitumia.
Hetman FAT. Kwa removable yetu ni hii hapa, na select. Unabonyeza right click, open. Yani hapo unapofunguka kwa unachagua kwamba ni italeta unapofunguka italeta device zako. Kwa device yetu ni removable disk D ambayo 119 MB. Hii ndio tunataka kufanyaje? Kufanya data recovery. Kwa tuna select, unaweza select hii FAT generic mass storage ni 120, physical removable disk no, ndio hii hapa device with removable storage 1. Kwa na select, Unabonyeza open, unakuja kwenye full analysis, search for any available information. Hizi una tiki hapo, una tiki, unabonyeza next, utaanza kuscan. File found, folder found 31, drive 2. Finish. FAT partition 1 2, open 1. Kwenye recovery kuna save to hard disk, next, chague document, photo 7. Utaanza kusave picha zako, finish. Tuziangalie hapo zimeonekana icon hizi zimeonekana, page zimerudi unavyoziona, zimeonekana, zimeonekana. Hizi hapa. Kwa hizi ni software ambazo unaweza ukazitumia kurudisha data zako. Unaweza ukatumia Hetman na iCare, Care, ukatumia Hitman, unaweza ukatumia Wondershare Recovery, unaweza ukatumia EaseUS, unaweza ukatumia Mini 2 Partition. Zote zina matokeo mazuri. Kwa hiyo mwenyewe ni kuchagua kwamba ni ipi ambayo unaweza ukaitumia kurudisha data zako. Kwa msaada zaidi tembelea blog yangu. Kwa unaweza ukanipata kupitia, unaweza ukanipigia simu, ukatumia ujumbe wa message, unaweza ukanitafuta WhatsApp, Telegram. Namba yangu ya simu ni hapa.